Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Ilikuwa ni tarehe ya 28 mwezi wa 7 mwaka 2018 ambayo ni siku ya jana. Tumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimteua mwanadada JOKATE Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe pale mkoani Pwani. Swala ambalo ile siku ya jana lilishika nafasi za juu sana kwenye peji nyingi za mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, JOKATE Mwegelo alitoa shukrani kubwa na kusema kwamba anashukuru sana kwa kupata nafasi ile, na kwake ilikuwa ni kitu ambacho hakutarajia na namshukuru Mungu sana. Kupitia ile peji yake ya Instagram, JOKATE aliandika na kusema ya kwamba amini Mungu ni mwingi wa rehema, kamwe hamtupi amtumainie yeye. Asante Mungu wangu. Labda ni share kitu kidogo. Kuna muda mwaka jana mwishoni nilikuwa so down, nilitamani kukata tamaa na kila kitu kwenye maisha. Nilikuwa pia sijaelewa vizuri hatima yangu kwenye siasa. Nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama, kuna mdada mmoja kutoka Arusha akanikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa na mama mmoja hivi, walikuwa wamekuja kupiga picha na mimi. Huyo dada mdogo hivi akasema ananipenda sana sana, na mimi ndiye nilimfanya aingie kwenye siasa na akagombea nafasi kupitia mkoa wa Arusha akashinda. Nikabaki na tabasamu, ikanipa nguvu kubwa ya kupiga moyo konde na kusonga mbele. Nilifurahi kuona kuna mdada nimeweza kumhamasisha na kumpa ujasiri wa kugombea. Unaweza ukawa unapitia mitihani migumu sana kwenye maisha yako, lakini inakubidi usikate tamaa saa zingine kwa sababu tu ya wale ambao wanakutegemea, wanaokuangalia na kuvutiwa nawe na kujifunza kupitia maisha yako. Lakini zaidi kwa sababu safari ya mafanikio ina milima na mabonde, inabidi upambane, na kiukweli hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto, na kuna muda changamoto ndio haswa zinatengeneza karakta zetu. Kikubwa zaidi, wakati wa changamoto tukumbuke kuwa wanyenyekevu, wenye kujishusha na kumwomba Mungu aendelee kutupa imani, hekima na busara ya kusubiri wakati wake. Tukumbuke kuwa Mungu hamtupi mja wake. Na watakia Jumapili njema na wapenda sana, asanteni. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanadada JOKATE Mwegelo ambaye kwa sasa ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe pale mkoani Pwani. We mpenzi mtazamaji, una lipi la kukomenti au la kumwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe JOKATE Mwegelo? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexandre ndio mimi, na ukipenda ni The Cloudsman, na hii hapa ndio News TV.